Unajiandikisha kwa SHA, unaenda pale, unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, unaenda nyumbani, sisi kama serikali tunalipa. Mimi nataka mnisaidie jameni, si nyinyi ndio viongozi mashinani? Kama kuna hospitali yeyote ya serikali ama ya mission ama ya private, mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA akienda pale kwa ile matibabu ya outpatient na ako na nini ya SHA, mwananchi akilipishwa, wewe kama chief chukua hatua, peleka hiyo hospitali kwa polisi. Yes, kwa sababu tuko na mahospitali matapeli, wanalipisha mwananchi alafu wanaitisha pesa kama serikali, so wanapata malipo mara ngapi? Unaona vile ukora iko hapo katikati. We must stop them. Na nimeambia wananchi, na mimi nitarudia hapa, mwananchi kama umejiandikisha kwa SHA, ukienda kwa outpatient usilipe pesa yeyote, bora umejiandikisha kwa SHA, sisi tutalipa kama serikali. Na sio hospitali ya serikali peke yake, ya mission, ya private pia tutakulipia, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Hapana, it is the right of every citizen, section 43 of the Constitution. Nyinyi mnanielewa? Na unajua we had to, unajua mali kitu ilianza pale 2022, wale watu wa chini walikuwa wanalipa pesa nyingi kuliko sisi wadosi. Mama mboga na ule mtu ya bodaboda hapo na wale wa chini walikuwa wanalipisha shilingi 500. Mimi na hawa wadosi tumeketi hapa pamoja na IG hapa, tulikuwa tunalipa 1700 na mshahara yangu ni 1 million. Sasa nikuulize, mama mboga mapato yake ni shilingi 5,000 kwa bahati mzuri kwa mwezi, si ndio? 5000. Huyo mtu ya 5000 unamwambia alipe 500. Hiyo ni percentage gani kwa mapato yake? 10%, si ndio? Sasa mama mboga na wale wa chini 10%. Mimi hapa mshahara yangu ni 1 million, naambiwa nilipe 1700. Percentage yangu ni ngapi? 0.0. Iko fairness hapo? Is there any fairness? Hapana. So tukasema wacha tuweke kiwango sawa, kila mtu alipe 2.75% ya ile mapato yake. Mama mboga 5000 yake alipe 2.75. Kutoka 10% akuje 2.7, ateremshwe kutoka 10% ile yake alikuwa analipa ikuje 2.75. Mimi na 0.00 sijui ngapi yangu nikuja hata mimi 2.75%. Ndio mnasikia hiyo nduru iko hii town. Oh, huyu mtu Zakayo, oh sijui. Sasa tukisema tuwe fair kwa kila mtu, hiyo ni kitu, hiyo ni kudhulumu mtu yeyote. Na nyinyi mnajua either tulipe 2.75% ama hawa watu wakiwa wagonjwa sisi ndio tunaenda kufanya harambee. Ama kina nani ndio wanafanya harambee? Si ni sisi? Sisi ndio tunaenda kufanya hii mambo ingine. Navyofanya kazi. Kukuta jamii fulani imelipiwa 100,000, jamii fulani 20,000, ile ingine 1 million, ile ingine. Ni kweli ama si kweli?
Hata ile harambee nilikuwa naona kwa social media siku hizi imeenda chini. So this is how good people we are going to change the country. Na mimi nataka niwaombe, najua bado tuko na matatizo hapa na pale. Hiyo ni matatizo tutarekebisha, kwa sababu it's a new system. It's only 1 year and 2 months. Hiyo maneno mpaka afya ifikie kila mwananchi, madawa ifike kule mashinani, equipment ikuweko, na tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi tena anauza mali yake, anauza ng'ombe yake, anauza plot kulipa gharama ya hospitali. We can do it. Ama namna gani, marafiki zangu? Tuko pamoja? Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Nyinyi mnajua tatizo kubwa tuko nayo Kenya mzima ni ajira ya vijana wetu. Si ni kweli? Ukienda kila mahali tuko na watoto. Mtoto amemaliza university, mwingine amemaliza college, mwingine amemaliza form 4, mwingine amemaliza wapi, lakini wote hawana kazi. Hiyo ni kweli ama si kweli? Si ndio? So, na kazi ipatikane, Waswahili wanasema ukiona vyaelea, hakuna kitu inakuwa, it has to be made to happen. And for the first time tukaweka mpango ya vile ajira itapatikana, kwa sababu hakuna vile ajira itatokelezea. Ajira lazima ipangwe ndio ipatikane. Na there must be a deliberate plan on how to create jobs. Na kwa hii serikali nilisema tuko na mpango mara nne, 4, ya kupanga ajira ya vijana wetu. Moja, mlinisikia nikitangaza ya kwamba tutakuwa na program ya housing. Hii program ya housing itatusaidia tuwe na manyumba mazuri ya wananchi kuishi, sawa. Hii program ya housing itatupatia nafasi ya kupunguza ile shamba inakatwa, badala ya kuzalisha chakula tunatumia kwa makazi, ni sawa. Hiyo program ya housing itatusaidia kuzalisha uchumi. Watu wa simiti watauza, watu wa chuma watauza, watu wa kware watauza, watu wa kokoto watauza, watu wa changarawe watauza. Ni biashara, si ndio? Lakini ile ya muhimu zaidi, mbali na makao, mbali na kusaidia kwa kilimo, mbali na kutusaidia kwa biashara, ni ajira ya vijana wetu. Nyinyi mnanisikia? Saa hizi tukiongea, wale vijana wanafanya kazi katika mpango hiyo ya affordable housing, 480,000. By in another 2-3 months tumefanya another shift, tutafikisha 600,000. By next year tunataka kujaza vijana milioni 1 watakao wanafanya kazi kwa program ya housing. Nyinyi mnanielewa? Yes. So, na unajua hii housing ni program tumekuwa naye since independence. Watu wa Malaysia, watu wa Singapore walianza pamoja na sisi in 1963, walianza pamoja na sisi program ya housing. National Housing Corporation ilitengenezwa 1963. Lakini Malaysia wakasonga mbele, Singapore wakasonga mbele, sisi tukakwama. Leo Singapore hiyo mnasikia mimi naongelesha, na mimi siongei hewa. I know what I'm talking about. Niliita kiongozi wa Singapore, alikuja hapa 2023, Prime Minister Wa Singapore alikuwa hapa 2023. Prime Minister wa Malaysia alikuwa hapa 2 weeks ago. Nyinyi mnanielewa? Mimi mwenyewe nimeenda South Korea 3 times kusoma ni nini walifanya tofauti na ile sisi tunafanya. So hii program ya housing ilikuweko, lakini vile ya kuimplement ni shida, kwa sababu inatakikana kuamua mambo magumu, na viongozi wengi kuamua mambo magumu ni kazi ngumu. Hakuna mtu anataka tu ya kupigiwa makofi, kupigiwa makofi. Sasa hata ukipigiwa makofi na nchi inakwama, itakusaidia na nini? Mimi nimeitwa majina, oh sijui nani, oh sijui Zakayo, lakini si nyumba inajengwa? Inaendelea ama iendelei? Si inaendelea? Kisumu inaendelea ama iendelei? Migori inaendelea ama iendelei? Kakamega mumeziona ama mziona? Eldoret, Bungoma, Nairobi, everywhere. Mandera, Garissa. Kuna watu wa kutoka Garissa hapa? Chief wa kutoka Garissa wasimameni. Garissa iko affordable housing. Si ndio the largest housing estate in Garissa? Halafu watu dunia hii yote, everywhere in Kenya today, everywhere in Kenya tuko na vijana wanafanya kazi, mafundi, architects, engineers, plumbers, masons, carpenters, electricians, nani, watu ya mkono, watu ya kuuza chakula huko nini. That is how you change a nation, my friends. Sijui kama tunaelewana. Wale watu wa Singapore walikuwa serious. Leo Singapore, 95% ya watu wa Singapore are home owners. Na Singapore, kwa wale mnafuatilia historia, ilikuwa kama Kibera yetu hii. It was worse than this Kibera of ours. Ilikuwa ni mahali watu ya kutengeneza pombe, sijui nini. It was a slum. Leo Singapore is a first world country. Sisi bado tuko pale, watu milioni 7 wanaishi kwa slums. Watu dunia mzima wanalipa rent hapa katikati. Yaani mnaona, good people. I really want to talk to you. Hii nchi ni sisi kuibadilisha. Haihitaji miujiza, sio pesa, ni akili ndio inatakikana. Nyinyi mnanielewa? Ndio hiyo program ya housing, hiyo ndio kazi yake. Na unajua hii housing, kwa wale mnafuatilia, ilikuwa program yetu kwanza, ilikuwa program ya serikali ya NAK huko, ilikuweko kwa serikali ya NAK, ilikuwa serikali nyingine hapo katikati, ilikuwa kwa serikali yetu ya Jubilee, lakini kuimplement ndio shida. Kwanza sisi, mimi niliamua kabisa na rafiki yangu Uhuru, tukasema hii kitu we must do it, si ndio? 2020, 2017 tukaweka Big Four. Ni mliona hiyo Big Four? Moja ya Big Four ilikuwa housing hapo Big Four. Tukaketi chini na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaketi hapo, kapanga vizuri hii Big Four lazima. Tukatengeneza sheria nini nini, tukaweka levy hapo. Bas, Uhuru akaniambia sasa niko na mtu mzuri sana, ako na professional, anaelewa hii mambo ya housing, ako huko South Africa, wacha tumtafute. Tukamtafuta huyo Hinga, anaitwa Charles Hinga, ni mtu ya kutoka Nakuru hapo. Tukamlete kutoka wapi? South Africa, tukamlete hapa. Haya, sasa saa ile tumeanzisha levy, ndio hiyo kelele imeanza, nduru, kelele, hey, kelele. Sasa Rais Uhuru akaniita, we William, nikakuja naye hapo, akaniambia sasa wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia ndio rais, mimi niko na nyumba.
Sasa hii kelele tunapigiwa hii yote ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, hiyo maneno ikaishia hapo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ya nini? Kelele. Haya. Tukaenda tena kwa uchaguzi 2022. Manifesto ya Azimio iko housing mpaka levy 1.5%. Manifesto ya Kenya Kwanza iko nini? Housing. Haya. Si mimi kwa bahati ya Mungu nikachaguliwa. Si housing ndio hii. Haya. Mimi ndio huyo. Tumekuja sheria nini? Ule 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 Hinga bado hako. Nikamwambia wewe kuja endelea na hiyo kazi yako. Sasa huyu mtu akaniuliza maswali. Huyu Hinga akaniambia, sasa rais, unajua vile hii kitu iko. Hii kitu itawezekana kweli? Nikamwambia itawezekana. Sasa ndio hiyo tumetengeneza. Ile kelele imeanza. Nduru, kotini, nini, maandamano, Zakayo, nani, nini. Mimi nikasema safari hii wacha tu niitwe Zakayo jameni, lakini wacha tufanye hii kazi. Si ndio? Leo vijana 600,000 wanafanya kazi. Milioni 1 watakuwa wanafanya kazi next year. Hapa Mukuru, mkipitia hapo Mukuru, wale watu wa Nairobi, we are transforming Kenya. Hii Kenya itabadilika in our lifetime, mtaona. Leo hakuna mji. Nilikuwa Funyula. Kuna watu wa kutoka Funyula hapa? Wapi chiefs ya kutoka Funyula kona hiyo ni wasimame. Wako wapi? Ndio wale. Nyinyi mmeona ghorofa inafika namba 10 Funyula? Mmeona? Funyula, imagine. Saa hii hapo Busia town tuko na nyumba 4,000 saa hii inaendelea. Everywhere in Kenya. Kitui. Nilikuwa Makueni juzi. Watu wa Makueni wako hapa? Mko simameni. Nyinyi mmeona affordable housing huko Makueni? Ghorofa ni ngapi? Ghorofa 10 tayari in Makueni. Si mnanielewa? So this world, sikizeni my friends. Na hiyo kazi yote, Hiyo kazi yote ni kazi ya miaka ngapi? 2 peke yake, 2 years. Ndio tumefanya hiyo kazi yote. Tunajenga masoko. Soko 400 tunajenga Kenya. Hostels ya watoto 170,000 tunajenga Kenya. Kwa hiyo program moja tu, hiyo program moja ya housing, masoko 400. Nyinyi mmeshaona masoko inajengwa dunia hii? Si ndio? Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sio kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka 2. Munieleze, miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo.